I, Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni, swear in the name of the Almighty God that I shall faithfully exercise the functions of the President of Uganda and shall uphold, preserve, protect, and defend the Constitution.
Welcome, ladies and gentlemen. Thank you for being my viewers and my subscriber each and every time. May God bless you so much for real, for a great support you are giving me each and every time. And if it is your first time to view this video, please remember to subscribe. Please, please, please. I repeat, remember to subscribe. Don't view this video, then you forget to subscribe, because sometimes you watch but you forget to subscribe on this channel. Subscribe. This is MikeAns K254. Today's reaction is that President of Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, saying that after being swearing, he will hand over the rule to his son, General Muhoozi. So watch this video, then I will come for more reaction.
I, Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni, swear in the name of the Almighty God that I shall faithfully exercise the functions of the President of Uganda and shall uphold, preserve, protect, and defend the Constitution. That's how my son Muhoozi, Muhoozi means the one who will avenge me, is the one who will avenge me because I was fighting Amin. I say if I die, my son will be the one to kill Amin. Because you can capture this in the names of our people.
Intent. I'm gravely concerned about Bobi, opposition activists and British citizens in Uganda. What can we do to safeguard those people and ensure that we don't see violence and bloodshed on the streets of Uganda?
Deputy Prime Minister.
Well, I was very grateful to meet with Bobi Wine and him when I was Shadow Foreign Secretary. We call for peaceful and credible elections. This dispute must be resolved peacefully and legally. Opposition candidates must be able to campaign freely. And of course, we will continue to make representations forcefully.
Lord Blackman, final question.
Thank you, Mr.
Okay, welcome ladies and gentlemen. Hope you have seen this video, and remember to give this video a support of subscription if it is your first time to view this video. Please remember to give this video a support of subscription. So video ya leo ni kwamba Museveni ambaye aliteuliwa na asema wazi, kwa hakika asema wazi ya kwamba atakapo ye umri wake umeenda, na jinsi umri umeenda, anasema ya kwamba atakapomaliza kuapishwa ataweza kuhandover kwa kijanaye ambaye ni General Muhoozi. Na General Muhoozi naye anasema ya kwamba atakapochukua hicho kiti ataweza kufanya jambo lolote kuhakikisha ya kwamba amemharibia Bobi Wine maisha kabisa. Why? Ni kwa sababu anasema ya kwamba Bobi Wine is a threat in his government and Bobi Wine will make his government to be in hard time. So ni nini hasa kinaendelea? Ama Museveni kweli ataweza kuapishwa? Kwa maana tangu kura zipigwe naweza sema ya kwamba ni takriban mwezi mmoja umepita ama miwili, na jinsi tunaongea hadi wa sasa hajaweza kuapishwa, na jinsi maneno yanazidi kuendelea na jinsi maneno yanazidi kuchacha, inaonekana ya kwamba Museveni hapo tayari kuachia mwanawe ambaye ni General Muhoozi hichi kiti. Na katiba huko Uganda kwa hakika unajua ya kwamba Museveni hana naibu president. Acha tuambiane tu ukweli, Museveni hana naibu president. Ama wewe ushaisikia kwamba Museveni ako na naibu wake ambaye ni president? Kama hapa Kenya utapata kwamba William Samoei Ruto na anakuwa na naibu wake ambaye ni Professor Kindiki. So unaona hapa Kenya tunapoangalia, tunapo compare Kenya na Uganda na Tanzania, I can say that Kenya, we are so lucky. For real, Kenya, we are so lucky and we are so happiest country because we have that freedom, we have that mandate, we have that power, we have that rules of ruling. When I say that, I mean that nothing can happen without communication, without talking, without coming together and reason together. But in Uganda, it seems like yani chenye Museveni amesema is the final. Unaona? Na not only Uganda but also Tanzania. Unapotazama kwamba Tanzania, utaona ya kwamba Tanzania hawana katiba, na katiba ambayo wako nayo ni kwamba president akishatangazwa mambo yake ni hivyo, imeisha hivyo, hauwezi ukapeleka kwa mahali popote ama pahala popote, hilo swala limeishia papo hapo. Na ndiposa unaona ya kwamba sisi twapaswa tushukuru sana Raila Amolo Odinga ambaye alileta katiba mpya ambayo inaweza kusaidia na kuweza kufavor wa Kenya. Na sasa Museveni naye amezungumza akasema ya kwamba yule mtu ambaye ana uwezo tu wa kuweza kuongoza Kenya vilivyofaa ama kufata footsteps zake ni mwanawe General Muhoozi. Na General Muhoozi naye unaangalia tu jinsi yeye ni dikteta, jinsi yeye ni killer, jinsi yeye anafanya vitu ambavyo havistahili, lakini anajipiga kifua akijua ya kwamba this is a family ruling. Nikisema hivyo namaanisha ya kwamba anajua ya kwamba ni mimi na baba yangu ndiye anaongoza familia yetu, ndiko kwa uongozi, mabinamu, cousins, what, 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 yani related family. This is a related family to ruling in Uganda, but Waganda wamekataa hicho kitu na watu wamejitokeza wakisema ya kwamba hakitawezekana samani. Na hicho kitu ambacho kinaenda kufanyika kwa hakika, kama kitaweza kufanyika kwamba Museveni amepeana mandate mwanawe aongoze Uganda, naweza sema ya kwamba kutakuwa kubaya sana Uganda, na sidhani kama kutafika mahali kwamba Waganda wakubali hicho kitu, kwa sababu wanajua ya kwamba who is Muhoozi. By the way, there is no need. Waswahili wanasema kwamba heri shetani umjuae kuliko malaika usiyemjua, but hapa wanajua Muhoozi ni nani, na Bobi Wine naye amepata that support kutoka nchi za nje. Ibrahim Traore amempa support, Donald Trump amempa support. So guys, I want to tell you that pray for Uganda. Pray for Uganda so that Uganda can get peace, because in Uganda things haziendi sawa. Na kama kweli Museveni ataweza kupea mamlaka mwanawe, hilo jambo kwa hakika naweza sema tu si jambo rahisi na si jambo jepesi. So popote mlipo, naweza sema tu ya kwamba chukua muda wako, pray for Uganda, because tumeona kwamba kuna video nimeona ya kwamba bunge la Amerikani limekuja pamoja linaombea nchi ya Uganda. If United States can pray for Ugandans, what about we Africans? Please, Africans, pray for Uganda. If you know that you are in Africa and you love your Africa, please come find your time to pray for Uganda, because in Uganda things is not good. But remember to subscribe on this channel so that we can proceed to get new videos and news all over the world. May God bless you so much. But remember, pray for Uganda. Things happens in prayer. Thank you. May God bless you so much. Remember to subscribe, to like and share, to comment in this video. Thank you.